Ni mafans.
Ni mafans tu. Watoto wako ni mafans wako.
Ni ndo fans wangu wakubwa kabisa.
Wanapenda mziki wako.
Yeah, nikienda studio, atwende na wewe, turekodi na wewe huko.
Hawasumbui watoto studio?
Lakini inabidi wakati mwingine unawaambia, unawatuliza, unawaambia, unawahakikisha utawawakilisha kwenye wimbo.
Alafu wajua watu wanapata changamoto sana wakati ambapo wanafanya mziki kama huu, alafu na maisha yao binafsi. Unajua wewe unaimba mziki wa Injili, so watu wanaangalia pia maisha yako kama mtu binafsi. Mziki, kuimba hizi nyimbo zimekugeuza vipi ama zimebadilisha vipi maisha yako kama mtu binafsi?
Unaona, okay, especially kama unafanya mziki wa Injili, watu wana, niseme wanakuwa judgmental zaidi. Wanakuexpect uwe unaishi wewe Mkristo kabisa kabisa. So ndio we ni Mkristo, so unajaribu kila mara uishi kwa njia ya Kikristo. Yeah, sababu
Lakini hii dunia iko tu na majaribu.
yako majaribu yako, lakini
Iko.
majaribu ni mengi
Na kuna mafisi, kuna wanaume wabaya hii dunia.
kabisa,
Unapatananga na wao?
wako kila mahali.
Una deal aje na wao sasa? Kwa sababu unajua mziki na kuexpose, unajua unapofanya mziki uko pale nje watu wanakuona.
Yeah. Wengine unawaeleza tu, wengine unawalenga, wengine
Usitulenge sisi mafans, hata sisi mafisi ni mafans bado, usitulenge. Si ndio sisi mafisi bado ni mafans. Usitulenge. Kwa nini watu wanatulenganga sisi mafisi? Sisi pia bado ni mafans wako wa muziki.
Na pia inalingana na nia yako.
Sasa unapojiweka wewe, unapojiangalia, unajua tangu mwaka jana mpaka leo hii, unaweza ukasema umepiga hatua, unaweza ukasema umeachieve.
Yeah.
Unajua wakati mtu anapoanza kitu kuna kitu anafikiria kwa akili yake, anasema ningetaka 1 2 3, umeshafika ama bado?
Niko njiani.
Uko njiani, safari bado inaendelea.
Safari inaendelea. Yeah. Lakini nimepiga hatua. Yeah.
Umepiga hatua, umeng'ang'ana.
Kutoka nianze na mahali niko, nimepiga hatua kubwa sana. Yeah. Na lakini safari bado inaendelea.
Bado inaendelea. Haki niko, kuna jamaa anasema ile swali lako Odit, wewe ndio fisi nambari 1. Uko hapo hapo kando ya niko. Lazima nitetee mafisi wenzangu wale ambao wanatizama. Na watu wakitaka kupata katika mitandao ya kijamii, by the way, wanakupata wapi? Uko Facebook?
Niko kwenye Facebook.
Wanakuita nani?
Lilian Birenge.
Lilian Birenge.
Hapo ni kusoma tu sasa, si kutaja.
Mimi nakutafuta Birenge. Wapi kwengine tunakupata?
Niko kwenye Twitter. Yeah, napatikana kama Lilian B017.
Kwenye Twitter nao wanakuita nani?
Yeah.
Wapi kwengine? Ama hizo mbili zinatosha? Twitter na Facebook.
Zina suffice. Zina.
Haya, kuna wimbo wako unaitwa Atatimiza nafikiri.
Yes.
Ilikuwa unaimba nini? Maana nataka tucheze ule wimbo.
Naimba kuna kwenye dunia kuna changamoto. Watu hupitia mambo mengi tofauti. Inafika wakati mtu anakufa roho, ana give up, anasema anaona kama hataweza, hatatoboa. Lakini nataka ku encourage yoyote yule. Chochote ambacho unapitia, hakuna
Wewe ulipitia nini mpaka ukaribu give up? Nini ulipitia ukaona ai ai ai, ama Bwana alikutoroka?
karibu na hiyo.
Nilijua ukisikia tu watu wanakwambia unajua kuna mahali matatizo inafika unaona kufa na nini. Huyo ni mtu aliyeachwa na Bwana. Wacha tupate hiyo wimbo kwanza.
Hapa.
Wacha tupate hiyo wimbo. Wacha tupate hiyo wimbo Atatimiza yake Lilian B, alafu tutakuwa tunaendeleza mazungumzo yetu hapo. Kwa hivyo kwa wakati huu wacha tupate huo wimbo wake Lilian B unaitwa Atatimiza, alafu baada ya huo wimbo tutakuwa tunaendelea mazungumzo yetu hapo. Usibanduke pale ulipo. Hii ni Kudzacha. Twende kazi.
Vilio vilitanda usiku lakini mchana tutatoboa. Vilio vilitanda usiku lakini mchana tutatoboa. Hashtag tutatoboa. Hashtag tutatoboa. Hashtag Hivyo vita hivyo, maneno maneno yaliyonenwa twayawacha, maneno mengi yo. Vilio vilitanda usiku, lakini mchana tutatoboa. Vilio vilitanda usiku, lakini mchana tutatoboa. Hashtag tutatoboa, hashtag tutatoboa, hashtag tutatoboa, hashtag tutatoboa. Najua Mola hutaniacha, najua Baba oh, utatimiza. Najua Mola hutaniacha, najua Baba oh, utatimiza. Vilio vilitanda usiku, lakini mchana tutatoboa. Vilio vilitanda usiku, lakini mchana tutatoboa. Hashtag tutatoboa, hashtag tutatoboa, hashtag tutatoboa, hashtag tutatoboa.
Kina mama, kina baba, na vijana, Na watoto.
Vilio vilitanda usiku, lakini mchana tutatoboa.
Usikate tamaa.
Vilio vilitanda usiku, lakini mchana tutatoboa.
Kina dada na vijana, usikate tamaa.
Hashtag tutatoboa, hashtag tutatoboa, Hashtag tutatoboa, hashtag tutatoboa.
Mtatoboa. Hata safarini
Wewe uendako utatoboa, hata nyumbani na watoto oh. Hata kazini tutatoboa mwaka huu oh. Mungu yunasi, usikate tamaa dada, utatoboa, usikate tamaa brother we, utatoboa, usikate tamaa, tukaze mwendo oh. Mungu wetu atatimiza.
Naam, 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 popote pale ulipo, anaitwa Lilian B. Tuko naye hapa katika studio zetu leo katika awamu hii ya Kudzacha, msanii na sanaa, nikitumaini kwamba popote pale ulipo umzima buheri wa afya. Mimi naitwa Roncliffe Odit. Katika Instagram washikaji kadhaa tunapiga nao story tu hapa. Kumbuka nimekuambia ukitaka kupiga story nenda katika Instagram. Tafuta Roncliffe Odit. Anaitwa nani huyu? Anasema pass some regards to Lilian. Her songs are so inspiring. Asante sana Vicky. Vicky, shukran sana kwa kuweza kusema nami hapo. Mwingine hapa anasema topic ya leo kuhusiana na masala ya kununa na vile vile siku ya ukimwi duniani. So inspiring, nimeipenda sana. Anaitwa nani huyu? John Tony Boy. Johnny Tony, shukran sana. Nimefurahi vile vile kuweza kusema na wewe. Ujumbe mwingine hapa ni Onyango Victor anasema show iko juu, msanii yuko tu sawa. Hata sisi tunasema pia wewe vile vile uko tu sawa. Chris anasema Odit unakaa boss man. I love the look. Say hi to that beautiful lady. Salute sana. Chris kutoka Machakos anasema mbona usomi text zangu bro? Nimeshasoma Chris. Chris, nimeshasoma message zako bana katika Instagram. Usikasirike bana. Chris kutoka Machakos. Mtu akituma ujumbe alafu usisome anateta bana. Dakika 10 kabla saa 3 kamili asubuhi saa zetu za Afrika Mashariki. Roncliffe Odit katika Instagram. Ukitaka na wewe nisome zako nenda pale. Alafu nitumie follow page yangu alafu nitumie ujumbe wako kisha mimi nitakuwa nausoma. Lilian B.
Yes.
Umesema wewe una familia, una watoto pale nyumbani. Wao pia kuna yote ambaye ameonyesha kwamba ana unajua talanta ya kutaka kuwa msanii, kutaka kuwa mwanamuziki, ama wao wako tu kama mimi?
Kuna wanapenda kuimba. Kuna mmoja anakaa
Anakaa ni kama kuna vile.
kuna vile.
Hata mimi nilikuwa nakaa ni kama kulikuwa kuna vile, alafu ilienda hivyo tu, vile ilikuja ndo vile ilienda.
Haikuenda.
Eh?
Ulikalia tu.
Nilikalia, utaifufua basi. Wewe uiamshe kama nilikalia. Nitakupatia hiyo nafasi. Alafu kuna swali lingine ambalo limekuja hapa linasema unapoangalia nyimbo za kisasa, unajua nyimbo ambazo zinaimbwa na wasanii wengi sasa hususan mziki wa gospel, kuna wale ambao wanahisi kwamba unajua watu wanaimba nyimbo za injili ndio, lakini wamezifanya sana zimekuwa secular. Wewe maoni yako ni gani? Ama watu waimbe vile wanataka?
Kuna shida?
Okay, shida, kuna shida kidogo tu. Unaupoteza ule ujumbe ukiwa unataka iwe karibu na secular sana. Unajua kuna ule wimbo mtu atakaa asikize na asikie umemgusa na hata tamani kupeana maisha yake kwa Yesu. Lakini kuna ule mwingine tu atasikia dance tu na hiyo story ishe.
Ishie hapo.
Sasa ule ujumbe ambao inalingana ni ujumbe gani unataka kupitisha. Kama unataka tu kufurahisha watu wabambike,
Tubambike, sisi ni watu wa kubambika. Sisi ni watu wa kubambika tu.
watu watabambika na itaishia hapo.
Oh, haifai kuishia tukishabambika.
Haifai kuishia hapo.
Oh, sisi wa yetu inaishianga tu tukishabambika, au sio? Asante sana Collins Kosgei, shukran sana. Alafu huyu anaitwa nani? Eli Muyera, vile vile shukran sana kwa kuweza kutizama Kudzacha asubuhi ya leo. Ujumbe wako wa mwisho kwa wale watu wako pale nje ambao pia wao labda wana talanta. Kuna watu wengi wana talanta. Umesema awali kwamba ni ngumu hii kazi, saa zingine hauna hela, saa zingine kuna challenges kibao kabla ufike pale. Message yako ni gani?
Usikate tamaa. Nenda kwenye studio. Chukua ile hatua ya kwanza, nenda kwenye studio. Kuna watu wanaenda kwenye studio hawana hela hata ya kurekodi, wacha video, hawana hata hela ya kurekodi. Lakini akifika huko kuna mtu ataona, huyu mtu ako na talent. Kuna mtu tu atakusaidia, atakusponsor. Ama huyo Si sponsor wao kama hao.
Bas, sponsor, sponsor. Mimi nataka kuwa sponsor.
Atakutolea hela. Atakutolea hela na utarekodi huo wimbo wako. Na kuna
Kuna mtu atakusponsor. Umesikia wewe? Kuna mtu atakusponsor. Kuna sponsor mahali, ka sponsor katakuja.
kwenye wimbo.
Ehe. Alafu sponsor akikuja,
Mungu ana njia mingi. Mungu atafungua njia. So at least we make hiyo hatua.
Bila shaka. Au sio? Popote pale ulipo, shukran sana mtazamaji. Anaitwa Lilian B, wimbo wake Pendo Lako unakuja hapa baada ya muda usio mrefu ndio tunamalizia nayo, lakini kwa sasa nataka kusema shukran sana, asante sana kwa wale wote ambao wamekuwa pamoja nasi tangia saa 12 asubuhi mpaka hivi sasa, dakika takriban 6 hivi ifike saa 3 kamili asubuhi, wakati ambapo sisi tunaondoka hapa. Mimi nakutakia kila laheri. Leo jioni inapotimu saa 1:30 katika Mahanjam, papa hapa ndani ya Channel 1 jioni nitakuwa hapa katika Mahanjam, na Mahanjam hii leo moto wa kuotea mbali. Danny Gift ana release wimbo wake mpya kabisa hapa hapa tu. Aha. Alafu tutakuwa vile vile na dancers wakali sana leo jioni. Alafu kama kawaida hii leo nitakuwa na mgeni, na mgeni wangu wa leo si mwingine GJ Mavazi. Yule ambaye unishonea zile shati zangu kali sana katika Mahanjam. Basi kama unataka, kama umekuwa ukiziona, umekuwa ukizifuatilia katika Instagram, wasema jamaa gani wanayefanya kazi hii, basi leo jioni katika Mahanjam GJ Mavazi live hapa. Lakini leo ni siku ya ukimwi duniani, nenda ukapimwe mazee. Mimi nilipimwa jana, nenda ukapimwe bwana. Kama hauna kama mimi, jilinde ili usipate. Kama unao vile vile, jua jinsi ya kuishi nao. Maanake wanasema hujafa hujaumbika, pua zetu zote zinaangalia chini, kila mtu ataenda katika mauti. Lakini jilinde, usifanye tu mambo kiolela bana. Kama lazima ufanye, vaa socks, au sio? Usibanduke pale ulipo. Kwa sasa Lilian B anatumalizia na wimbo wake wa mwisho. Hii ni Kudzacha. Twende kazi.
Tusiangamie kwenye dhambi na tuweze kuipata njia, na kwa uovu wetu wanadamu tukamtesa sisi Bwana Yesu, kwa misumari tukamdunga.